Sawa.
Tuko sawa.
Poa jamani.
Poa.
Jamani, kiukweli katika siku ambayo watu wanazidi kupendeza na kudamshi ni leo kwenye 40 ya mtoto wa Manara. Tuanze na Shamsa ama tuanze? Anti rudi hapa. Anti sogea hivi kwa pembeni. Sogea tu hapa. Anti rudi hapa.
Ni swali moja moja tu wewe.
Tunaanza huko afu Kwanza mmependeza.
Unaulizwa nini? Asante.
Nywele imekosti kiasi gani?
15,000 tu.
15,000. Sio mtu wa kuongeza ongeza shilingi sifuri sifuri mbili.
Hamna kitu kama hicho.
Okay. Sawa. We ni mama na una mtoto wa kiume. Kutokana na hiki ambacho kinaenda kutokea au kimetokea siku hii ya leo, una lipi la kuzungumza?
Ni jambo la heri, jambo zuri, ni jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu kwa sisi ya dini yetu ya Kiislamu, so jambo zuri.
Sawa, first time sasa dada yetu Shamsa alipojifungua mtoto wa kiume, ni kitu gani ambacho alikifeel kwenye moyo wake?
Najisikia faraja kwa sababu ndo nilichokuwa nakiomba nipate mtoto wangu wa kwanza wa kiume, so kwangu ilikuwa ni baraka tosha.
Okay.
Jamani, naacha tena
sasa hivi unatamani mtoto wa kike ama bado?
Yoyote atakayenijalia Mwenyezi Mungu, mimi kwangu ni sawa.
Okay, sawa.
Moja kati ya jambo ambalo Tanzania linajivunia sana ni wewe dada yetu Shamsa Ford, hususan katika yale masuala ya mahusiano. Kuna watu wanajifunza kupitia wewe kwa sababu wewe ndio mtu pekee ambaye umetoka na mtu kwenye mahusiano, sasa hivi mnaishi kindugu kabisa, yani umeona, na mnasapotiana kwenye kazi. Kitu gani ambacho wewe na mpenzi wako wa zamani maybe kwa sasa hivi hamwezi mkasapotiana, labda kwenye mahusiano mlikuwa mkisapotiana?
Hatuwezi kuwa karibu vile kwa sababu sitaki kumfanya nilokuwa naye apate wivu. Ya ile hatuwezi kupigana simu mara kwa mara hivyo, inabaki tu ile ushikaji na undugu kwa mbali.
Hivi ile Shamsa, ushawahi kuhusika kwa moja kati ya wasanii wa kuinua wasanii wengine kwa kutafuta kiki ya mahusiano?
Sijawahi.
Yale alikuwa anasema mitandaoni, kwa sababu kuna kipindi kusema kweli kwa tunasikia mabrother Mlilo yale, umeona kwako ikawa hatuelewi, kwa Mlilo ikawa hatuelewi.
Mlilo mshikaji wangu sana, rafiki yangu sana ya.
Okay, ni mshikaji wako. Kuna kipindi uliposti kwenye page yako ukaandika maneno mengi sana, ulikuwa waraka mrefu sana. Ukawa unasema we kaka nitapeli, rudisha pesa zangu mimi
Nilikuwa nampeleka mjini apate followers. Unajua nilikuwa namsaidia rafiki yangu apate followers. Maana Tanzania wapenda umbea. Ya, lakini hatudaiani chochote.
Kwa ile kauli ya Juma Lokole kusema wewe na yeye mna date mnaishi nyumba moja haina ukweli ndani yake.
Haina ukweli, si date naye, ni mshikaji wangu, rafiki yangu, lakini kama ikitokea si mwanaume mzuri bwana.
Mimi mwenyewe nakupenda shemeji yangu.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.